Kiukweli nimetokea sana kumpenda yule kijana. Anavyoonekana ni mtu mwenye mapenzi ya dhati sana.
Lakini wewe huoni kwamba yule pale yupo na mke wake?
Sawa na mpenzi wake, lakini mimi nitamfanya anipende pia na mke wake ataendelea kumpenda.
Unajua kabisa kule una mchumba wako na unatakiwa uolewe. Hizo tamaa za kuwapenda binadamu zimetoka wapi?
Nampenda yule binadamu. Kwanza anapoonekana ana nyota ya kuwa tajiri. Pia nishamwangalia, nishamchunguza katika maombi yake, anaomba sana kuwa mtu mwenye mali. Hivyo na mimi namtaka ili niweze kufaidika na hizo mali zake.
Ujue kwamba utahatarisha maisha yako. Wakubwa wetu watakaposikia itakuwaje upande wako? Ulifikiria hilo?
Siwazi chochote kwa sababu nilishapenda na nitafanya kila njia ili niweze kumpata.
Umemwona mke wake anavyohangaika?
Ndiyo, namuona. Namwacha endelee kuhangaika hivyo hivyo.
Unajua anaenda wapi?
Ndiyo, najua anaenda wapi na anaenda kufanya nini, lakini hawezi akafanikiwa kwa lolote lile.
Hauogopi chochote?
Siogopi chochote.
Sawa, tuachane na hayo.
Vipi pale ulipomficha yule mtu? Je, akionekana na wakubwa wetu wanaweza wakamuua au wakampa adhabu kubwa.
Pole sana, safari yako hiyo unayotaka kwenda sio nzuri kwako. Kwa hiyo naomba uigailishe, utaenda siku nyingine. Hata kama miguu yako mepesi na unaweza kwenda kwenye hiyo safari, naomba ugailishe, usiende kwa sababu sio salama kwako. Utaenda siku nyingine.
Nafahamu kuwa una uwezo mkubwa sana, na uwezo wako ni kusaidia binadamu, ikiwezekana una uwezo wa kuua kabisa. Sasa mimi kuna binti nimemzuia, alikuwa anakuja kwako na alikuwa anakuja kuomba msaada kwako. Nimemzuia kwa sababu anakuja ili umsaidie aweze kumpata mme wake, na mimi yule mme wake namuhitaji pia awe wa kwangu. Hivyo ndo maana sijataka afike kwako. Nimemzuia safari yake akiwa njiani. Natambua kuwa wewe ni mganga. Uwezo wangu mimi hauwezi ukalingana na uwezo wako. Kiufupi na kuzidi nguvu, lakini we nguvu zako ulizonazo unaweza ukanizidi pia. Kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu wewe unasaidia viumbe ambao unawaangalia kwa macho, unawasaidia wanapopata shida, lakini mimi sionekani kirahisi kama unavyoniangalia wewe, na ndiyo maana nimeamua kuja kwako moja kwa moja kufikishia hii taarifa. Yule binti sitaki afike hapa hata kidogo, na hata ikitokea amefika, sihitaji umsaidie, kwa sababu nishakwambia kila kitu. Ukilazimisha ambacho mimi nimekikataa, takufanya kitu kibaya. Nadhani nimeongea kistaarabu sana, hivyo ukikiuka amri yangu
Nitajua nini mimi nitakachokufanya.
Kwa kuwa umekubali kuvaa pete yangu kidoleni mwako, lazima utanioa.
Vipi mume wangu, kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo. Pia nimeshtuka kwa sababu muda huu mimi natakiwa kutoka. Hili linawezekana vipi? Yaani nipo na mke wangu lakini bado naota ndoto za mwanamke mwingine.
Lakini una uhakika uko sawa kweli?
Nipo sawa. Yeah, nipo sawa, hakuna shida yoyote. Ni uchovu tu kidogo, nimechoka, lakini hakuna shida yoyote ambayo inafanya labda nisiwe sawa. Fahamu. Na ananikabidhi na pete. Hii iko vipi jamani? Sijawahi kukutana na hali kama hii. Nipo na mke wangu lakini bado naota. Au nimwambie?
Mbona kama unaonekana uko na mawazo mengi?
Mawazo ni kawaida kwa mwanaume yoyote ambaye anaishi na mwanamke ndani, hawezi kuishiwa na mawazo, haijalishi ana uwezo wa kifedha kiasi gani. So tutaonana baadaye. Sawa wife?
Sawa.
Uwe na siku njema.
Sawa, kuwa makini.
We ni nani? Unajibanza kwenye milango ya watu.
Mimi ndiye anayekunywa ladha ya pendo lako kwa kivuli. Mimi ndiye ndoto yako. Mimi ni pendo lako. Na mimi ndiye mpenzi wako. Usiniogope. Mimi ni wako. Mimi ndiye ndoto yako. Unayeniota ukikaa ukijiuliza kila siku. Leo nipo mbele yako. Na sasa ndoto yako inaenda kuwa kweli.
Ni owe
Nioe, nioe.
Sitaruhusu chochote kitokee. Sitakubali uondoke katika himaya yangu.
Kwa sasa mimi si wako tena. Nimepata penzi jipya lenye nuru na sio kiza.
Ah, sharara. Kama una kiapo cha pete kidoleni mwako, siwezi kukuacha uondoke katika ufalme wangu. Lazima nitakuoa tu.
Ndoa? Sahau kuhusu ndoa. Kama ni pete iliyopo kidoleni mwangu, nitaivua. Tetea penzi lako juu yangu ni kukaribia kifo chako.
Nioe.
Naitwa Simba. Simba na Masimba Sengo, mzee wa mishenyento.
Oh. Na mimi naitwa Bombo la Mabombo Kwa, rais wa kifua. Usiniite jeshi, naitwa Ochu.
Sawa, vizuri sana. Ujio wangu kwako nimekuja ukifata kitu changu cha thamani sana kuliko hata maisha yako. Naomba ukirudishe kwa mwenye nacho kabla sijabadili maamuzi yangu.
Unataka kumaanisha nini? Na ni kitu gani hicho?
Kuna pete yangu unayo, mimi nimeitoa kwa damu na kwa maumivu makali sana, ila umeipata kiurahisi sana. Sasa basi, naomba uirudishe kwa mwenye nayo, na hilo penzi ambalo wewe unahangaika kulificha, tambua yule ni mke wa mtu, tena mke wa mtu mtarajiwa. Nimepoteza vingi kwa sababu yake.
Mimi sina pete na sina penzi lolote ambalo nimelianzisha kwa sasa.
Una pete yangu, tena umevalishwa na ukaivua na ukaificha, na hiyo furaha unayofurahia wewe ya kiza, sisi tunaigharamia kwa maumivu makali sana na kwa mateso, ila unaipata kiurahisi tu. Ila leo nimekuja kiamani kabisa, ila siku nyingine nikirudi hauwezi kuliona ile tabasamu ambalo umeliona leo, ila utahisi maumivu makali sana katika maisha yako na huwezi kusahau. Sasa basi, naomba urudishe hiyo pete kwa mwenye nayo. Naomba uirudishe. Siku nyingine ukikutana na mimi hapa, jua kabisa ndio utakuwa mwisho wako wa kuivuta pumzi katika hii dunia.
Nioe, nioe, nioe.